Mkakati uliopo kwa uongozi mzima wa klabu ya Yanga pamoja na wadau wetu wakiwemo GSM, hawa wachezaji wa kimataifa inabidi tumalizane nao mapema kabisa watakapokuwa wamesha.
Young Africans ambao lengo lao na nia yao ya kuweza kusajili wachezaji wa kimataifa, kwa maana wachezaji kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, iko pale pale na hilo liko wazi, limethibitishwa na ofisa habari ama mkuu idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Amzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli ambaye ameweka wazi na kusema kwamba nia na lengo la klabu ya Young Africans kuweza kufanya usajili wa wachezaji wa kimataifa liko pale pale na tayari wameshakwisha kuanza mchakato huo, na kwa kufuatisha yale maelekezo ama wale watu ambao wamependekezwa na mwalimu kocha Luki ML. Hassani Bumbuli atasikika hapa akizungumza moja kwa moja kuhusiana na hilo na ni kina nani hao ambao wanawataja ama wanawazungumzia wachezaji wa kimataifa ambao kwenye dirisha hili kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa basi watatua kikosini Young Africans, na mwenyewe anasema kwamba mchakato huo tayari umeshakwisha kuanza. Nikukaribishe sana popote pale ambapo unakuwepo na nifuatilia kwa karibu zaidi kupitia Voice Kitaa TV. Ujiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, basi nikwambia asante na uendelee kuwa karibu zaidi na Voice Kitaa TV ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zinapokuwa zimeweza kujitokeza, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu. Na huu ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, na nipo tayari kabisa kuweza kukujuza mengi ambayo yameendelea kuweza kuzungumzwa ama yameendelea kuweza kutokea. Dirisha kubwa la usajili bado halijafunguliwa, lakini tayari vilabu vimeanza mchakato wa kuweza kutazama na kuweza kufanya mchakato wa mapema sana, ili dirisha litakapokuwa limefunguliwa basi wasianze kusumbuka kuweza kutafuta wachezaji. Vilabu vyetu hapa nyumbani nchini Tanzania ikiwemo Young Africans ambayo imetumia vyema ama inatumia vyema wakati huu ambao dirisha kubwa la usajili limesimama, ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imesimama kwa ajili ya kuweza kufanya usajili. Hassani Bumbuli ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Young Africans ambaye anaeleza lengo na nia ya klabu ya soka ya Young Africans juu ya wachezaji wa kimataifa ama kusajili nyota wa kimataifa, mpango umekaaje ama hili limekaaje, na anasema kwamba wameanza mchakato huo mapema kabisa ili kuweza kufanya wachezaji hao ama kuweza kufanya klabu kuwa na muda zaidi kwa sababu ya kipindi hiki ambacho ligi kuu itakuwa imesimama. Moja kwa moja anasikika mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli akizungumza kuhusiana na hilo ama akizungumza kuhusiana na wachezaji wa kimataifa. Bumbuli, wanakusikiliza wafuatiliaji wa Voice Kitaa TV, unalipi?
Mkakati uliopo kwa uongozi mzima wa klabu ya Yanga pamoja na wadau wetu wakiwemo GSM na wadhamini wengine hata Taifa Gas ni kwamba tunataka kujenga kikosi imara, na kikosi imara hatuwezi kukijenga kwa haraka haraka. Unajua mwezi wa 7 tuna ule mwezi wa wananchi ambao unakuja. Mwaka jana tulikuwa na wiki ya wananchi ambao tulifanya mwezi mzima, lakini mwaka huu tuna mwezi wa wananchi. Kwa sasa hivi kuelekea hapo, mwalimu amekwisha weka mapendekezo yake mezani ambayo anaamini kwamba hawa wachezaji wa kimataifa inabidi tumalizane nao mapema kabisa watakapokuwa wameshakuja, yani mikataba yao inapokwisha kule, tunapomaliza zile ligi, basi waje hapa kwa ajili ya kujiandaa na kikosi, kwa sababu tuna mwezi wa wananchi ambao utakuwa mwezi una tours mbalimbali, una mashamsham mengi na vitu vingi ambavyo vinafanywa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo usajili wa wachezaji wa kimataifa uko mezani na unaendelea kufanyika. Mazungumzo yanaendelea na wachezaji ambao mwalimu amerecommend, lakini hata wachezaji wa ndani ambao mwalimu amerecommend pia mazungumzo yamekwisha anza kufanyika. Kwa hiyo tunaangalia wale wenye mikataba ambayo imebakiza siku chache wanazungumza na Yanga, wale ambao mikataba yao bado mirefu tunakwenda kuzungumza na klabu zao kama ambavyo utaratibu unatutaka. Subiri itakapofika wakati mwafaka tutalizungumza, na naamini haliko mbali sana na wala hali vibaya sana.
Sawa, Young Africans wameonyesha kabisa namna gani ambavyo hawana utani na usajili, na wamesema kabisa kwamba hata wale wachezaji ambao wana mikataba mirefu na klabu zao watahakikisha kwamba Wanafanya mazungumzo na kuweza kutoa vifaa ama kuweza kunasa saini zao wachezaji hao ambao watakuwa na mikataba mirefu, pengine kinaweza ikawa kizuizi, lakini kwa Young Africans hilo halina tabu kabisa. Amethibitisha Hassan Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka klabuni Young Africans, kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili na namna ambavyo wameweza kujipanga kuweza kufanya makubwa zaidi kwenye msimu ujao. Nazungumzia msimu wa 2021. Young Africans ambayo imekuwa ikihusishwa na nyota wengi wa nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia imekuwa ikihusishwa na nyota wengine wa hapa nyumbani nchini Tanzania, likiwemo jina la Yusufu Mlipili, nyota kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Beki huyo wakati ambaye amekuwa akitajwa ama amekuwa akihusishwa kuweza kujiunga na Young Africans baada ya kuweza kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club chini ya Sven Vandenbroeck. Habari ambazo zimekuwa zikizungumzwa ama zikitajwa zikimhusisha Yusufu Mlipili ni kwamba nyota huyo mkataba wake unaelekea ukingoni ama unaelekea kukoma baada ya msimu huu utakapokuwa umeweza kumalizika, hivyo huenda akaondoka klabuni ya Simba Sports Club kwa sababu anaonekana kabisa wazi kwamba kocha Sven Vandenbroeck hajamweka katika mipango yake ama hajamweka katika masuala kuweza kumtumia katika michezo ama kwenye siku za hivi karibuni. Lakini pia mbali na Yusufu Mlipili, nyota mwingine ambaye amekuwa akitajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Young Africans ni pamoja na beki wa kati na mzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka katika klabu ya Coastal Union ya pale jijini Tanga. Lakini pia limetajwa jina la Saidi Hamisi Ndemla ambaye yeye pia amekosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club au amekosa nafasi ya kudumu chini ya kocha Sven Vandenbroeck. Young Africans ambayo imepania kuweza kufanya vyema kama ambavyo umesikia, na hayo ni mambo ambayo yanahitaji muda kidogo, lakini hata kocha wao mkuu namzungumzia Luc Eymael ambaye amesisitiza ama amekuwa akisisitiza kwamba atahakikisha kwamba anasuka kikosi upya na kuweza kuwabakiza wachezaji muhimu na kusajili wengine ili kuweza kutengeneza timu bora zaidi ambayo itacheza kwa msimu mpya wa 2021, na kusema kwamba tayari amezungumza na viongozi kuweza kuongeza mikataba baadhi ya nyota wao, kwa maana wachezaji ambao wanakaribia kuweza kumaliza mikataba ikiwemo Papy Kabamba Tshishimbi ambaye nafikiri ni pendekezo pia namba 2 la kocha Luc Eymael baada ya Bernard Morrison BM3 ambaye alianza kuweza kuongezewa kandarasi ya kuendelea kubakia kikosini Young Africans. Na wakati kocha Luc Eymael bado hajaondoka hapa nyumbani nchini Tanzania, ama wakati akijiandaa kuweza kuondoka kuelekea nyumbani kwake Ubelgiji kwa ajili ya kuweza kuonana na familia na masuala mengine kadhaa, aliweka wazi kwamba wanahitaji kikosi chenye uwezo wa kuweza kuchukua taji la ligi kuu kwa msimu ujao kwa maana ya 19 2021, na alinukuliwa na kusema kuwa kwa sasa tunaangalia namna ya kuweza kupambana katika michezo ama katika mechi zijazo ili angalau kuweza kubaki katika nafasi ya pili. Tunataka kuweza kutengeneza kikosi bora cha msimu ujao na tayari tumeanza mikakati ya kuweza kukisuka ama mikakati ya kuweza kukinoa kikosi ambacho kitakuwa na makali zaidi. Na Eymael ambaye anaonekana kuweza kuungwa mkono na viongozi wa klabu hiyo, lakini pia wadhamini wao ama watu wao wa karibu, na wazungumzia GSM ambao wamekuwa wakifanya mambo mazuri katika maendeleo ya klabu hiyo baada ya kuweza kutangaza mipango yao ambayo inafanana na anachokizungumza ama ambacho amekuwa akikisema kocha Luc Eymael, ama ni kama wanatembelea kwenye mawazo ya kocha Luc Eymael kile ambacho anakifikiria. Huku makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Frederick Mwakalebela ambaye ameweka wazi kwamba wanatarajia kuwa na kikosi tishio zaidi kwa msimu ujao, alinukuliwa na kusema hivi: tunaendelea kuweza kutengeneza timu yetu. Iwapo anasema kwamba wapo ambao wataendelea kubaki kwenye kikosi na wengine tutasajili, yeyote tunayemtaka tutamsajili kwa kuwa tunatarajia kuwa na timu bora zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Young Africans wanajeuri ama wamepanga kuweza kufanya makubwa, kwa sababu hayo yote ama tambo zote hizi ni kwa sababu ya kiu ya kuweza kufanya vizuri kwa msimu ujao. Na hata kocha Luc Eymael wakati Akisaini kandarasi yake ya mwaka mmoja na miezi 6, aliweka wazi kwamba kwa msimu huu Young Africans wasitarajie kuweza kuona mambo makubwa zaidi, pengine kwa msimu ujao labda ndo anaweza kuweza kufanya makubwa zaidi, na hilo lilizuiliwa pengine na sababu ambazo alizisema kwamba alichelewa kuweza kujiunga na timu hiyo. Pengine angewahi kuweza kujiunga mapema na angeweza kufanya usajili wa baadhi ya wachezaji, basi angekuwa na uhakika wa kikosi chake, lakini pia angekuwa na uhakika wa kuweza kufanya mambo makubwa zaidi kwenye msimu wake wa kwanza. Lakini kwa hilo kwa msimu huu kidogo Young Africans aliwaambia wazi kabisa kwamba wasitarajie kuweza kuona mambo makubwa, labda msimu ujao ambao sasa ndo unaonekana tayari maandalizi yameanza mapema kabisa kwa ajili ya kuweza kunasa vifaa vipya ambavyo vitatua kikosini Young Africans, na kauli mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutolewa kikosini Young Africans. Hizi zote ni kwa ajili ya kuweza kujigamba, kuweza kuona namna gani ambavyo watakuwa na timu bora ama watakuwa na kikosi kizuri zaidi, na kila mtu anatamba anasema kwamba wana uwezo wa kuweza kumsajili yeyote ambaye wanamtaka. Nimemnukuu kauli ya makamu mwenyekiti wa klabu hiyo, namzungumzia bwana Frederick Mwakalebela. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuona mambo mazuri na makubwa ambayo yatafanywa klabuni Young Africans kwa msimu ujao wa 2021, na lengo au nia iko pale pale ya kuweza kusajili wachezaji wa kimataifa. Mtazamo wako ni upi na maoni gani juu ya hili na mengi ambayo umeendelea kuweza kuyasikia kupitia hapo Voice Kitaa TV? Nikukumbushe uweze kuyaacha maoni yako, ni muhimu sana, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi ili taarifa hizi, ripoti zetu pia mbalimbali ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati. Jiunge pia kwa kusubscribe, na baada ya hapo basi utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa nazo kwa ukaribu zaidi. Nikutakia wakati mwema, lakini tukutane tena baadaye kwenye mwendelezo wa taarifa. Zipo nyingi sana ambazo zitaendelea kuweza kukufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV.